Bwana, hii ni Wasafi Media ikiripoti kutokea hapa makao makuu ya nchi jijini Dodoma, na hapa ni katika Wizara ya Afya ambapo leo wizara hiyo ya afya imetoa cheti kwa kijana ambaye ni mtembezi anayetokea kule mkoani Kigoma, na safari yake ikaishia Dar es Salaam kutokana na changamoto ambayo ameipata imemlazimu kurejea tena mkoani Kigoma. Sasa Wizara ya Afya kupitia Katibu Mkuu Profesa Abel Makubi ameweza kumpatia cheti cha kumthamini kwa kile ambacho anakifanya katika mchango wa kuhamasisha vijana kujitoa kwenda kupata chanjo, lakini pia kujihadhari na gonjwa la COVID-19. Na hizi ni ripoti kutoka hapa makao makuu ya nchi jijini Dodoma. Mimi ni askari wa On Air Carlos Ngonya.
Sisi na wenzangu hapa wakurugenzi tumeona sasa tukupe hiki cheti, lakini pia kwa niaba ya waziri na serikali kwa ujumla chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye yeye mwenyewe alionyesha mfano kwa kuchanja tarehe 28 mwezi wa 7 2021, na wengine tukachanja baada ya hapo. Kwa hiyo hiyo nguvu ambayo alionyesha Mheshimiwa Rais na wewe ikakugusa ukaamua kutembea kutoka Kigoma mpaka Kilimanjaro kuhamasisha wananchi. Kwa hiyo tujiige mfano wa hawa wananchi wetu na viongozi wetu ambao wameamua kuonyesha kwamba swala la kuchanja ni swala muhimu. Na bahati nzuri tumeshaona kabisa kwamba chanjo hizi ni salama, hakuna aliyechanjwa akapata matatizo makubwa. Wote hapa tumeshachanja, tuko wazima, mnatuona wote hapa. Kuna na wananchi wengine wahamasike na waweze kuchanja. Kwa hiyo naomba nikukabidhi hiki cheti ili tutambue mchango wako huu wa kuhamasisha wananchi kuchanja na kuchukua tahadhari. Asante sana.
Toka nimeanza safari mpaka hapa nilipo, afya yangu ni njema sana. Na hata nilikotoka pia familia yangu iko vizuri, haina tatizo lolote. Napenda niwaombe vijana, wazee, wakina mama, wazee wetu wakapate chanjo na waendelee kuchukua tahadhari, kwa sababu chanjo haina madhara, iko vizuri. Yote nilikuwa nikiyasikia awali kabla ya kupata chanjo kwamba sijui ukiweka hela inaganda au kilala na simu inavutana, sijui ukifanya hivi. Hamna kitu kama hicho. Niko vizuri, niko imara, na safari yangu imesitishwa kwa sababu kama hiyo. Wakati nimefika Dar es Salaam, nimezunguka pale, watu wameniona, naongea na watu. Wakati narudi nimefika picha ndege, nikapata taarifa ya mwanangu kufariki. Alikuwa na matatizo ya muda mrefu. Ila alikuwa sio kwamba nimemwacha anaumwa amelala, hapana. Alikuwa ni shida zinazojitokeza tu hapa na pale. Kwa hiyo tulikuwa tunasubiria baada ya umri fulani aweze kupata vipimo ambavyo vingeweza kupata utatuzi wa tatizo lake, lakini siku zikawa zimekamilika. Lakini pia kubwa zaidi, nimalizie tu nisiwachoshe sana, Watanzania wote waelewe kwamba serikali inatuhitaji sana. Taifa linalosonga mbele ni lile ambalo linawasikiliza viongozi wake, kushikamana kwa pamoja, kusogea mbele.